Naam, karibu tena mtazamaji. Familia moja huko Nakuru inaitaka idara ya uchunguzi wa jinai DCI kuharakisha msako wa mshukiwa anadaiwa kumuua mkewe kufuatia mzozo wa kinyumbani. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kwa jina la John Mburu Gichomo anadaiwa kumvamia mkewe Margaret Queen Atieto mara kadhaa mwaka huu baada ya kugundua kwamba alikuwa amehusika kwenye mauaji. Baada ya kutekeleza mauaji hayo mwezi uliopita, mshukiwa huyo anadaiwa amekuwa akiwatishia baadhi ya mashahidi wa kisa hicho cha mkewe na visa vya awali. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Hapa ndipo maisha ya Margaret Queen Atieto yalikatizwa ghafla na mumewe John Mburu Gichomo mnamo Agosti 19 mwaka huu. Lakini kinaya ni kwamba mshukiwa huyo bado hajakamatwa, hali inayofanya familia ya marehemu kuishi kwa hofu na kutishiwa mara kwa mara.
Wakimshika mimi nitakuwa na usalama, watoto wa mtoto wangu watakuwa usalama, kwa sababu sijui ako wapi, sijui ananitafuta wapi, na anaweza kunipata aniue mimi na uwe hata watoto.
Marehemu Margaret na Mburu wanasemekana wamekuwa wakiishi kama mume na mke kwa zaidi ya miaka 5 baada ya kupatana hapa jijini Nairobi, kabla ya Mburu kumshawishi Margaret kuacha kazi na baadaye kuhamia eneo la Mai Mahiu Naivasha. Margaret alitaka kufahamu ni kesi gani ambayo mumewe alikuwa akifuatilia katika mahakama ya Nyahururu, hatua yake ya kuambatana naye hadi kotini ikifichua historia ambayo Mburu alimficha wakati wote walikuwa wakiishi pamoja.
Vile walienda na yeye, ndio msichana alienda akasikia, akaona ni kesi ya kuua mtu. Vile sasa alirudi nyumbani, juu huyu jamaa alijua, amejua aliua mtu, alianza mzozo.
Kwa muda wa miaka 2 iliyopita, Mburu ambaye alifanya kazi katika timbo la mchanga Naivasha alikuwa akimdhulumu Margaret mara kadhaa. Kilele cha dhuluma hiyo kilikuwa ni Julai 22 mwaka huu ambapo alimdunga kwa kisu mara 3, kisa hicho kikiripotiwa kituo cha polisi cha Mai Mahiu.
Kulikuwa na rafiki wa huyu msichana wangu, akawa amekuja hospitali kumuona, akamwambia huyo mtu huyo Boro anasema kama amebakisha kauhai kadogo atamkujia na atammaliza. Mimi sikusita, nikarudi tena police station na nikawaeleza hawa Mai Mahiu, na kwa sababu wako tu hapo karibu, hata nikawaambia twendeni niwapeleke mkaone huyo mtu. Wakaniambia mama, hiyo ni kazi yetu, tuachie.
Tarehe 19 mwezi Agosti mwaka huu majira ya saa 2 usiku, Mburu anadaiwa kuwasili nyumbani kwa mama mkwe anayefahamika kama Emily Nerima, eneo la Elementaita Gilgil, ambapo alimdunga mkewe Margaret kwa upanga mara 9 na kumuua. Wakati huu mwanawe wa miaka 5 akitazama unyama huo.
Na nikamwangalia hivi nikamuona, nikajua ni nani huyu. Although sikumtaja jina, lakini nilisema ndio huyo, ndio huyu. Aliinua mara tatu panga ndio ajaribu kunikata, lakini nikasonga. Nikuja nikikuta mtoto wangu amelala, damu imetapakaa all over.
Kushuhudia mauaji ya kinyama ya Margaret kumemwacha mwanawe na Nerima na msongo wa mawazo, Nerima akisisitiza kuwa iwapo idara ya polisi iliwajibika baada ya matukio ya awali, mwanawe angekuwa hai leo.
Mimi naishi na uoga, marafiki wake wanaishi na uoga, mamangu ako hapa anaishi na uoga. Huyo mtoto ameathirika ile ile yenyewe. Atakaa hivi akwambia ndo hiki kimutu kinakuja anti, ndo hiki kimutu kilidunga mtu mamangu na damu, ndo huyo mamangu amedungwa.
Maafisa wa DCI kutoka Gilgil na Naivasha wanaeleza kuwa uchunguzi bado unaendelea, wakiwataka Wakenya walio na ufahamu wa alipo John Mburu Gichomo kutoa taarifa katika kituo chochote cha polisi. Ken Gashuhi, KTN.